KCSE ambapo zaidi ya wanafunzi 600,000 hii leo wameanza mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kote nchini, huku waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i akionya dhidi ya udanganyifu kwenye mtihani huo. Mwanahabari wetu Caroline B ana taarifa hiyo kwa kina.
Wanafunzi wapatao 600,000 walianza rasmi mtihani wao wa kitaifa KCSE hii leo kote nchini. Mtihani huu ukiwa mojawapo wa njia za watahiniwa hao kutimiza ndoto zao za usoni, wengi wakiwa na matumaini ya kuzoa alama za juu na kujiunga na vyuo vikuu. Katika maeneo ya kaskazini mashariki, mtihani ulianza vizuri licha ya hofu ya usalama.
To me, math was easy, but chemistry, it didn't go well to me, but I tried my level best.
For some years to come, I want to sit in the CJ's seat, the current CJ, Dr. Maraga.
Since the introduction of the Matiang'i rules, I think the students were very much well prepared and we expect a lot from their side.
Shughuli hii iliongozwa na kushuhudiwa na Waziri wa Elimu Fred Matiang'i pamoja na maafisa wengine wa sekta ya elimu ambao walikagua ufunuzi wa masanduku ya karatasi za mitihani kaunti ya Kericho, huku akiwahakikishia wanafunzi usalama.
We are happy to start this year's KCSE exams in Kericho. And I'm happy to see many of you. Of course, we've met before in a number of activities. I'm so happy that we have all woken up and we are ready to start the exam.
Nayo shughuli hii haikukosa sadfa zake. Mtahiniwa mmoja kutoka shule ya upili ya St. Monica Butunyi, kaunti ya Busia, alifanya mtihani wake wa kwanza hospitalini baada ya kujifungua muda mchache baada ya mtihani huo kuanza. Mwanafunzi mwingine mwenye umri wa miaka 18 kutoka kaunti ya Kakamega naye alijifungua mtoto wa kiume mapema leo na kufanya mtihani akiwa hospitalini. Na sio wanafunzi wa upili pekee waliopata fursa ya kujiendeleza kielimu, bali wafungwa katika magereza mbalimbali humu nchini, wote wakiwa na matumaini ya kufuzu.
We are well prepared and we are ready for this exam.
Viongozi wa kidini wametoa wito kwa wanasiasa na Wakenya kudumisha amani ili kuwapa wanafunzi hali tulivu ya kukabiliana na mtihani huo. Mtihani wa mwaka huu umeng'oa nanga kwa karatasi za hisabati na kemia. Caroline B, KTN News.